Ukamuona amezaliwa, hajaumiza kichwa chake kwa aina yoyote, anapanda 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 mpaka anakofika. Huyo mtu ana bahati. Mfano, waziri wa afya Dr. Gwajima ana bahati. Mmeshai kumuona amegombea mahali? Yaani yeye ni bahati ambayo mimi siwezi kuwa nayo, wewe huwezi kuwa nayo. Na mtu anakuambia usilalie bahati ya mwenzako. Nia na madhumuni kuambia kwamba hivyo ni kwamba ili utayarishe kichwa chako kwamba kila mtu ana riziki yake mbele za Mungu. Kuna wewe umekaa hapa unaumiza kichwa, nitaifikiaje ndoto yako? Lakini mwingine anajua nikimtumia dada Sada pale mambo yangu. Kwa hiyo hata kwenye hivyo vikao siwezi kwenda. Lakini mimi nawasihi msifanye hivyo, kwa sababu Mungu anakuwa na kila mtu alipomleta duniani na makusudi yake. Lakini juu, jambo la pili ni bidii. Bidii. Unakuwa na bidii. Mimi naambiani hivi kwa sababu nawapeni mifano ambayo mnaijua kwa mkoa wa Dar es Salaam. Si mmemwona mkuu wa wilaya ya Temeke? Mnamfahamu? Yule ana bidii. Si mnajua? Si mnajua rekodi yake mkisoma? Chuo kikuu alikuwa anasoma vizuri. Ameenda kule amekuwa Miss Tanzania namba 2, mnakumbuka? Ni bidii. Amekwenda kule Kisarawe, amekwenda kwenye vijana, kwenye jumuiya ya vijana, akaonyesha bidii. Akateuliwa, akaenda Kisarawe, anaonyesha bidii. Anakuja hajaangusha yule aliyembeba. Na hapa ni mifano ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo mnaiona kwa macho yenu kama mabinti. Bidii ya kazi. Mzazi akikupeleka shule, soma sana. Leo tukiongelea mambo yetu haya tutakayoongelea hapa yakamate sana. Mimi pia nina bidii. Alafu niwaambie jambo lingine. Sehemu yoyote unapokwenda wakisema ehe, tukaeni hapa kikao tunachagua kiongozi. Sema mimi hapa nafaa kuwa kiongozi. Mtu mwingine anaambia amejichagua, unasubiri kuchaguliwa? Usisubiri kuchaguliwa, jichague mwenyewe. Jamani, hapa tunataka mwenyekiti wa kitu fulani. Mimi hapa fulani bin fulani. Yaani unakuwa na bidii zako binafsi. Usisubiri, ukisubiri Sada ya kuchague hata kuchagua. Alafu baadaye unaanza kumnyoshea kidole. Hivi mbona huyu tulikuwa tunalala naye, tunaamka naye, tunaangalia. Mbona hata hajanipendekeza jamani? Jamani kuna watu wana roho mbaya. Sasa unambebesha mtu mzigo. Kwa nini wewe mwenyewe ulikuwa pale usiseme mimi nafaa? Nyosha kidole kabisa, mimi nafaa. Na watu wanapigiwa kura na wanashinda. Mimi nimeona kwenye mashuleni, mavioni. Unasema mimi naweza. Hivi vidole vinaangalia hivi na vinaangalia hivi. Vinamtazama yule, umnyoshie kidole yule, yule anaweza, lakini pia mimi naweza. Naongea maneno haya kuwajenga kisaikolojia, ili tutakayoongea leo hapa, tukitoa tukisema baada ya siku fulani tu tushamaliza hili, tunakimbizana na muda. Usisubiri tumemaliza kuanzia mwezi wa 8 tarehe 31 mwezi wa 9 wa 10, 11, 12, hapo mmechelewa. Malengo yetu yalikuwa tunaifikiaje ndoto yetu kabla hatujamaliza 2021. Vile vikundi vyote vimeshasajiliwa. Vile vikundi vyote tunaanza mwaka huu, dirisha linaanza tarehe 15. Nilikuwa nauliza sehemu mbalimbali kwa mama maendeleo, anasema tarehe 15 anaanza akafungua. Ili nikiwaita kwa mfano kama leo, tunajua tunakimbiza, kwa sababu hatuwezi kuwaita madiwani hapa wakaja kwa support yetu. Unajua madiwani wote ni viti maalum, wamekuja hapa kwa support yetu ili muweze kuwatumia, alafu eti tuwape story. Ina maana kwamba kwenye magrupu yenu kuna mahali ambapo kuna shida, au sio? Nyinyi mmepata shida kwenye risala yenu, mngenifuata moja kwa moja, mama bana, mama grupu letu ni namba fulani, lakini bana mimi nina shida ABC, alafu useme mama Masunga hajatusaidia kwamba mbona tulimfuata. Sasa tunakaa mpaka tuumize vichwa kwamba wale mabinti imekuwaje.